أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد النبي الأمي الأمين، وعلى آله وصحبه وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. Tunaendelea na darsa zetu katika kitabu hiki cha Bulughul Maram, kitabu ambacho yaliyomo ndani yake ni masuala ya kisheria juu ya utekelezaji wa ibada mbalimbali kama vile muamala baina ya mja na mja na muamala baina ya mja na Mola wake. Tukiwa katika kitabu Nikahi, tuko katika babu al-iddati. Babu al-idda, mlango utaelezea hukumu ya eda. Ni jambo ambalo tunapaswa wanadarsa kulifahamu sana suala la eda, na hasa katika zama zetu ambazo tunaweza tukasema wataalamu wamepiga hatua ya kuweza kumfahamu mwanamke katika kipindi hiki ana mimba au hana mimba. Kwa hivyo watu wanaweza wakafikiria sababu iliyopelekea kuwekwa sheria ya mwanamke kukaa eda inatokana na kutaka kufahamu mimba. Uhalisia wa eda haukuja tu katika kufahamu maana ya kwamba mwanamke huyu alipoachwa au mwanamke huyu alipokufa mumewe alikuwa katika mazingira gani, bali eda ni ibada na inapaswa kutekelezwa hata kama mume alikufa lakini huyo mkewe hawakukutana hata mara moja, au walioana bibi na bwana wakaachana, lakini kukutana kwao kama mke na mume inafika miaka 10 iliyopita ikawa hawajakutana katika siku za karibuni, bado mwanamke huyu akiachwa na mumewe anawajibika kukaa eda. Kama tulivyotangulia, sio katika madhumuni ya eda ni kufahamu tu kwamba mke ana ujauzito au hana ujauzito. Kwa hivyo tuko katika babu al-idda. Na eda ni nini? Tarabbusul mar'ati almuhaddadi shar'an, ni kungojea mwanamke ambaye mwanamke huyu tunayemzungumza ndio aliyewekewa mipaka, anasubiri mwanamke huyu shar'an, kisheria, anitazwiji, anakuwa haruhusiwi kuolewa baada firaqi zaujiha, baada ya kufarikiana na mumewe. Hiyo ndiyo eda. Wal aslu, na asli ya hukumu hii ya eda imekuja katika kitabu cha Allah Subhana, lakini imekuja katika sunna za Bwana Mtume. Hivyo hivyo wanawazuoni wa umma Wamekubaliana juu ya uwajibu wa mwanamke kukaa eda. Ama kwa upande wa Qur'ani, kauli ya Mwenyezi Mungu Subhana inasema, walmutallaqatu, wale wanawake waliopewa talaka, yatarabbasna bianfusihinna, watalazimika wanawake hao kungojelea na kujihifadhi kwa nafsi zao kama ilivyoendelea aya. Wa amma sunna, ama kwa upande wa hadithi, fakathiratun jidda, hizo ziko nyingi. Minha, miongoni mwa hadithi hizo, amruhu sallallahu alayhi wasallama Fatimata binta Qais, ni ile amri ya Bwana Mtume kumuamrisha Bibi Fatima antaatadda, kwamba bibi huyu akaeda fi baiti Sharikin, katika nyumba ya aliyokuwa mumewe Bwana Sharik, wa ghairuhu, na hadithi nyingine minal ahadithi fil babi, zilizokuja katika mlango huu. Wa ajmaa alulamau alaiha, na wanawazuoni wote wamekubaliana juu ya hukumu hii ya eda, iwe eda ya kuachwa au iwe eda ya kufiwa. Ndani ya eda ziko faida nyingi nyingi sana. Miongoni mwa faida hizo, alilmu bibaraati rahimi, kujua kwamba huyu mwanamke ana ujauzito au hana. Lialla yajtamia maul watiaini, ili yasije yakakusanyika maji ya waingiliaji wawili, fi rahimin, katika fuko moja la uzazi. Watakhtalitu lansabu, ili nasabu zikachanganyika, huyu ana yake na huyu yana yake, yakafinyanga mtoto. Wa fi ikhtilatiha asharru walfasadu, na katika kuchanganyika maji ya pande mbili ndipo tunapoona katika dunia ya leo shari na maharibiko. Kwa hivyo moja ya faida ya kukaa eda ni sababu ya kutaka kufahamu rahimu ya mwanamke. Lakini katika faida ya eda pia taadhimu aqdi nikahi, kukipa heshima kifungo cha ndoa, wa rafu qadirihi, na kunyanyua cheo chake ndoa, wa idhharu sharafihi, na kudhihirisha sharafu ya ndoa. Miongoni mwa faida zake tatwilu zamani rajaati lmutalliqi, kupoa muda mrefu wa kumpa nafasi aliyeacha arejee kama anahisi aliacha kwa mapungufu fulani. Kwa hivyo sasa anahisi pengine yule mwanamke kamfuata aliyekuwa mumewe, mume wangu nilifanya kosa fulani, hukuridhika nalo, umeamua kuniacha na kuahidi mume wangu nirejee, na mimi kosa kama lile insha Allah sitofanya tena. Kufanya hivyo mke si aibu kwa mumewe, wala mumewe kuambiwa hivyo na aliyekuwa mkewe si udhalilifu kwa huyo mke, na huyu mume tena ndiyo apanuke kifua na kwenda maskani, huyo hapo huyo sasa hivi anakuja kuramba nyayo, nikimtizama tu. Hapana, hiyo si katika dini, bali akifanya hivyo mwanamke ndiyo dini, na wewe mwanamume unatakiwa kama ni kosa hilo na kakuahidi hivyo, basi rejea uende katika ndoa yako, kwa sababu anazijua siri zako, unazijua siri zake. Ukioa wanawake watano, sita, saba, nane, watakuwa watu wengi wanazijua aibu zako.
Na hata Mtume sallama ametufahamisha kwamba katika kitu ambacho Mwenyezi Mungu hakipendi ni talaka, ijapokuwa ni halali pale itakapokuwa hakuna budi. Kwa hivyo hizo pia ni katika faida zake, kutoa nafasi kwa mume aweze kurejea. Idh la'allahu yandamu, inawezekana mume akaja akajuta. Fayakunu indahu zamanun yatamakkanu fihi rajaa, akawa na muda wa kuweza kurudi katika ndoa. Wa hadhihi alhikmatu, na hikma hizi dhahiratun fi iddati rajiiya, hizi ziko wazi katika rejea, hizi talaka rejea, hikma hizi ndio ziko wazi. Wa ashara ilaiha alquran, na katika hikma hizo Qur'ani imeashiria pale aliposema Mwenyezi Mungu, la'alla Allaha yuhdithu ba'da dhalika amra la tukhrijuhunna min buyutihinna wala yakhrujna illa an ya'tina bifahishatin mubayyina wa tilka hududullahi wa man yata'adda hududallahi faqad dhalama nafsahu la tadri la'alla Allaha yuhdithu ba'da dhalika amra. Wewe unaweza ukaona ugomvi kama umekuwa mkubwa, lakini baada ya siku mbili ukivikuta vitoto vyako havina wa kuvikosha asubuhi, unachelewa kwenda skuli, kwenda kazini, uvikoshe kwanza vitoto, uvipakie kwanza, uvipeleke skuli. Unaweza ukajua umuhimu wa kuwepo mtu pale nyumbani, ukasema kwa kosa hili nitamrejea, naweza nikaona kwamba anaweza akajirekebisha. Hizo zote ni katika faida zake. Wa fihi qada'u haqqi zawji wa idhharu ta'athuri lifaqidihi. Naam, ndani ya hukumu hizo au faida zinazopatikana, qada'u haqqi zawji, kumaliza haki ya mke mume kwa yule mke, lakini wa idhharu taathuri lifaqidihi, na kupata muda wa kudhihirisha nini athari au kuathirika kwa kukosekana yule bibi ndani ya nyumba. Kwa ufupi, faida ziko nyingi walizoziweka wanawazuoni. Kama tulivyotangulia kusema, eda siyo madhumuni yake kwamba mtu kuweza kujua tu ana ujauzito au la, maana dunia ya leo iliyokuwa haimuonei haya Mungu, anaweza akaachwa mwanamke wakenda naye watu hospitali, au wakachukua haja ndogo wakenda wakapima wakagundua kwamba hana mimba, hakuna sababu tena ya kukaa eda. Siyo madhumuni hayo peke yake. Ama kwa upande wa hadithi, hadithi yetu ya kwanza katika mlango babul iddati, anil Miswari ibn Makhramata. Hadithi imetokana na mtu anaitwa Miswar. Miswar ibn Makhramata radhiyallahu anhu, anna Subai'ata, hakika ya bibi Suaibata al-Aslamia wa kabila la Bani Aslama radhiyallahu anha, Mungu ampe radhi bibi huyo. Nufisat, huyu bibi aliingia katika nifasi, kwa maana aliachwa mjamzito kabla ya arbaatu ashhurin wa ashara, bibi akajifungua. Nufisat, alipata nifasi kwa maana alijifungua baada wafati zaujiha, baada ya kufa mumewe. Huyu bibi alifiwa na mumewe, lakini kafiwa na mumewe akiwa mjamzito. Kabla ya arbaatu ashhurin, huyu mwanamke akajifungua, ndiyo nufisati baada wafati zaujiha bilayalin, kwa misiku fulani, lakini haikutimia Miezi 4 na siku 10. Fajaati ila nabii, alikuja kwa Bwana Mtume bibi huyu sallallahu alayhi wasallam. Fastaadhanatuhu, akaja kumtaka idhini Bwana Mtume, antankiha, ili huyu bibi aende akaolewe na mume mwingine, kwa sababu alivyofahamu yeye eda kashamaliza, kwa sababu ya wanawake wenye ujauzito wanamaliza eda pale wanapojifungua zile mimba zao. Kwa hivyo Qur'ani ndivyo ilivyotuelekeza, wa ulatul ahmali ajaluhunna an yadhana hamlahunna, wanawake wenye ujauzito muda wao wa kumaliza eda utamalizika kwa kuzaa mimba zao. Akisha kuzaa mimba, eda yake imemaliza. Kwa hivyo bibi huyu alikuja kwa Bwana Mtume kuja kutaka idhini akaolewe. Faadhina laha, Mtume akamwambia nenda akaolewe, kwa sababu kilichokuwa kinazuia kuolewa ni eda, na kwa kuwa eda imeshamalizika kwa kujifungua, nenda kaolewe. Fanakahati, huyu bibi akenda akaolewa. Unaona hizi dhamiri tankiha, hizi dhamiri fanakahati, maana yake nini? Zinatufahamisha mwanamke ndiyo anayeoa. Na tulizungumza katika mlango wa uwalii, tukazungumza kwamba katika madhehebu ya Imamu Abu Hanifa mwanamke ndiyo mwenye mamlaka ya kutoa idhini kumpa mtu yoyote niozeshe, kwa sababu imekuja katika Qur'ani mwanamke mtu akimuacha talaka tatu hawi halali tena kumuoa mwanamke huyo au kumrejea, hata tankiha zaujan ghaira. Kwa hivyo neno tankiha failu wake ni huyu mwanamke, na huyu zaujan imekuja mansubu ndiyo mafuuli, kwa maana ndiyo anayeolewa. Kwa hivyo katika madhehebu ya Kihanafi wao wanajawizisha mwanamke kujiozesha kwa kumpa idhini mtu yoyote yule amuozeshe. Ama madhehebu nyingine zilizobaki hazikubali mwanamke kujiozesha bila ya kuozeshwa na walii wake, na hiyo ndiyo kauli sahihi, eh? Kwa sababu Mtume amesema la nikaha illa biwaliyin wa shahidain. Sawa, haiswihi ndoa isipokuwa lazima ndoa hiyo isimamiwe na walii ndiyo aiozeshe, lakini vile vile wapatikane mashahidi wawili. Hivyo ndivyo tulivyoelekezwa na Bwana Mtume sallam. Kwa hivyo neno nufisati baada wafati zaujiha bila yalin fajaati ila nabii, akaja huyu bibi kwa Bwana Mtume, fastaadhanatuhu, akaja kumuomba ruhusa Bwana Mtume, antankiha, kwamba yeye anataka aolewe. Faadhina laha, akamruhusu. Fanakahat, basi bibi akenda akaolewa. Rawahu al-Bukhari, hadithi ameirawi Imamu al-Bukhari. Wa asluhu, na hii asli ya hadithi fi sahihaini, imo ndani ya Bukhari na Muslim. Wa fi lafdhin, tamko jingine la hadithi hii hii, annaha wadhaati baada wafati zaujiha, huyu mama alizaa baada ya kufiliwa na mumewe, bi 40 lailatan, kwa kupita siku 40 toka alivyokufa mumewe. Baada ya siku ya 40 mama anajifungua. Kwa hivyo eda ikawa imemaliza.
Wa fi lafdhin limuslimin qala Zuhuriyu, Imamu Zuhuri anasema annaha wada'at, kwamba yeye alizaa baada wafati zaujiha, baada ya kufa kwa mumewe, bi 40 lailatan, kwa siku 40. Wa fi lafdhin, katika tamko jengine la hadithi hii hii ya Imam Muslim, tamko jengine, qala Zuhuriyu wala ara ba'san, mimi sioni ubaya wowote wala sioni kama kuna dhambi, antazawaja wahiya fi damiha, kuolewa mwanamke aliyejifungua hali ya kuwa bado angali katika zile siku zake za nifasi yenyewe, kama tulivyosomeshwa aqallu nifasi lahadhatan, uchache wa nifasi ni kutoka mara moja tu mtu baada ya kuzaa. Wa ghalibuha, lakini aghalabia ya nifasi 40 yauman, siku 40. Lakini wa aktharuha, inatokea wakati mwingine uwingi wake 60 yauman, siku 60. Kwa hivyo mwanamke anaweza akazaa, baada ya kuzaa siku moja, mbili, tatu, akajiona yuko safi, anayo haki na anawajibika akoge kwa ajili ya kutekeleza ibada za swala, asije akakaa mpaka zifike siku 40 zilizozoeleka kimazoea. Kuna wanawake hawafiki siku 40 za ujusi, lakini kimazoea haswali, hafungi, hasomi Qur'ani kwa kungojea siku 40 za mazoea. Hapana, uchache wa nifasi ni lahadha. Akijiona ametwaharika, anayo haki ya kukoga na kuanza kufanya ibada. Sio anayo haki, anawajibika kufanya hivyo. Lakini vile vile inaweza ikatokea mwanamke kafika siku ya 40 ikawa bado hajawa safi, asikoge. Kwa sababu gani? Inatokea mwanamke kufika mpaka siku 60. Kwa hivyo aendelee asikoge mpaka zifike siku 60. Zikifika siku 60, kama imekauka alhamdulillah, kama haikukauka sasa hiyo itakuwa sio nifasi tena, itakuwa damu fasadi. Kwa hivyo vile vile atakoga na ataanza kutekeleza ibada katika utaratibu wa wale wenye maradhi ya damu fasadi. Sawa? Nadhani wamesomeshwa vizuri sana katika kitabu cha babu. Tayib, anatuambia wala ara ba'san, sioni vibaya, antazawaja, huyu mwanamke kuolewa, wahiya fi damiha. Maneno haya ya Imamu Zuhuri, hali ya kuwa bado hajakoga, yuko katika damu, ghaira annahu, isipokuwa tu ni kwamba la yaqrabuha, yule mume aliyekuja kumuoa wakati huyu mke yuko katika nifasi, hatokutana naye zaujuha hata tatuhura, mpaka atakapotwaharika. Kwa hivyo mwanamke anaolewa katika siku za hedhi, wala hakuna tatizo. Anaolewa katika siku za nifasi, wala hakuna tatizo, isipokuwa katika kipindi cha dharura ya hedhi au nifasi, mume hawi na uhalali wa kumuingilia mkewe huyo kwa nasi ya Qur'an, qaulullahi ta'ala, yasalunaka anil mahidhi qul huwa adha fa'tazilu nisaa fil mahidhi. Wakati wanawake wakiwa katika dharura hizo, Tunawajibika tusiwe na mahusiano nao ya maingiliano, ni haramu. Hata kama umekamatwa vipi, hata kama umeshikwa vipi. Na ili usishikwe sana, ndio maana Mungu akakwambia anzia wawili. Ikiwa hali imechafuka kizingo, utapitia Tanga ili mradi ufike Dar es Salaam. Ndio maana ya kuwa na wake wawili watatu na kuendelea. Tumefahamiana? Tayib, somo letu la hapa limetufahamisha suala zima la eda, kwamba eda ni jambo la kisheria, lakini sio tu kisheria. Eda limetufahamisha pia namna gani eda inaweza ikamaliza, iwe ya kufiwa, iwe ya kuacha. Sawa? Tayib. Katika hadithi hii tunachukua mambo mengi sana. Jambo la kwanza, kuna maelezo haya. Tuufia Saad ibn Khawla, huyu mume wa huyu bibi tunayemsoma alikuwa anaitwa Saad ibn Khawla. Sawa. An zaujatihi, akimuacha mkewe Subai'at al-Aslamiyati wa hiya hamilun, akiwa na ujauzito. Falam tamkuthu tawilan, bibi hakukaa muda mrefu, hata wadaat hamlaha, isipokuwa alizaa. Falamma taharati min nifasiha, alipotwaharika kutokana na nifasi yake, wakanati alimatan, huyu bibi alikuwa mwanawazuoni, anajua annaha biwadhi hamliha, kwamba yeye kwa kuzaa mimba kad kharajati min iddatiha, tayari ameshatoka katika eda, wa halati lil azwaji, na amehalalika kwa wanaume. Basi tajammalat, akaamua kuondokana na yale mavazi ya mwanamke anayokaa nayo katika eda. Mwanamke akikaa katika eda ya kufiwa huwa hadhihirishi mapambo, hajitii wanja, hajitii rangi ya mdomo, havai nguo za mapambo, anavaa nguo za kawaida sana, wala hajitii mapafyum mwanamke akiwa katika kipindi cha eda ya kufiwa. Ama eda ya kuachwa na talaka yenyewe rejea, na hasa atakapokuwa anamtaka mumewe, basi si ndo ajahama mule ndani ya nyumba ya mumewe. Ikifika saa 9 aharibu meza yake ile ya kujipambia, ndio inaitwa nini? Dressing, sio? Aende pale akaharibu vitu mtoto wa watu, alafu akae vizuri kama katika kiti. Bwana akirudi, si atamuona yule bibi, ataanza kusema kwani mmepika humu? Kwani imekuwaje humu? Mwisho basi, mke wangu bwana, yaliyopita yamepita, nishakurejea. Shafahamu eh? Mwanamke wa eda ya kurejea ajipambe ili kumsogeza mumewe apate kurudi. Kwa hivyo mama huyu aliyekuwa katika eda ya kufiwa, alipomaliza eda tajammalat, fadakhala alaiha akaingia kwake Abu Sanabil, akaingia nyumbani kwa huyu mama. Wa hiya mutajammila, akimuona kavaa nguo si za mwanamke wa eda aliyefiwa. Faarafa, akajua huyu bwana annaha mutahayiatan lilkhitabi, huyu bibi ameshajiandaa kwa posa huyu. Faaqsama ala ghalabati dhannihi, akaapa, wallahi dhana yangu ninavyodhani kwamba wewe hujamaliza eda, na kwa kuwa hujamaliza eda huruhusiwi kufanya hivi. Annahu la yahillu laha nikahu hatta yamurra alaiha 4 ashhurin wa ashrun, Mpaka impitie miezi 4 na siku 10. Akhadha min qawlihi ta'ala, akiichukua kauli ya Mwenyezi Mungu, wale wanaofiwa na waume zao katika nyinyi watalazimika kukaa miezi 4 na siku 10. Ndipo huyu bibi akamwambia, nina uhakika nimemaliza eda, na ili kukuthibitishia na kwenda kwa mufti aende akatoe fatwa. Ndiyo Bwana Mtume akatoa fatwa, kweli eda umemaliza, nenda ukaolewe. Sawa. Kwa hivyo tusichambue mengi kupitia hii hadithi kwa sababu itakuwa muda hautoshi. Twende hadithi ya pili. Hadithi ya pili, wa an Aisha radhiyallahu anha qalat, amesema mama Aisha, umirati Barira, ameamrishwa bibi Barira, antaatadda bithalathi hiyadhin, yeye akae zile hedhi tatu. Antaatadda, kukaeda, bithalathi hiyadhin, kwa hedhi tatu. Huyu Barira ni maarufu hakuwa muungwana, eh? Kwa hivyo eda ya mwanamke ambaye ni mtumwa inakuwa nusu ya eda ya mwanamke muungwana, kama ilivyo katika hukumu nyinginezo. Kwa hivyo yeye aliamrishwa akae nusu ya eda, ilikuwa bithalathi hiyadhin. Na katika kusema thalathi hiyadhin ndipo panapatikana ikhtilafu baina ya wanawazuoni ilipokuja ile kauli ya Mwenyezi Mungu thalathatu qurui, ndiyo qurui tatu. Subhanallah, antatada bithalathi hiyadhi, hedhi tatu. Barira ni yule mwanamke ambaye alikuja akanunuliwa na mama Aisha, alikuja akanunuliwa na mama Aisha, alafu akamwandikia huru, Kwa kuwa muungwana akaamrishwa akae eda thalathatu hiyadhin. Tumefahamiana, eh? Alinunuliwa na mama Aisha, asli yake alikuwa mtumwa, akamwandikia huru, akawa muungwana. Kwa hivyo eda yake akaamrishwa akae eda ya waungwana, kama ilivyokuja katika Qur'ani kuhusiana na thalathatu quru'in. Sasa nilichokuwa nakikusudia kukisema, hili neno quru'in baina ya wanawazuoni wana khitilafu, kuna waliosema tahara na kuna waliosema hedhi. Thalathatu quru'in, wengine wanasema hedhi tatu, wengine wanasema tahara tatu. Hii tunayoisoma ni eda ya kuachwa, sawa, eda ya kuachwa. Na kama tulivyoelekezwa Waislamu namna ya kuacha katika Suratu Talaqi, Mwenyezi Mungu katutaka tusikurupuke tu tunapotaka kuacha. Ametuelekeza, ya ayuhan nabiyu idha talaqtumun nisaa, mnapotaka kuwaacha wake, fatalliquhunna liiddatihinna, waacheni kwa utaratibu wa utekelezaji wa eda zao. Kwa hivyo sio tu ukikerwa talaka inatoka hapo hapo, hapana. Kama ulikutana na mke ndani ya tahara, likaja likatokea zogo likapelekea bibi na bwana mupeane talaka, usimuache talaka mke katika tahara ambayo tayari ulikutana naye. Subiri amalize tahara hiyo, subiri aingie katika hedhi, aje kuingia katika tahara nyingine ambayo wewe hujakutana naye, umuache katika tahara hiyo. Shafahamu? Na kwa maana hiyo tahara hiyo akiimaliza itakuwa ni kurui ya kwanza. Akiingia katika hedhi, akija tahara nyingine itakuwa kurui ya pili. Akiingia katika hedhi akimaliza, akiingia tahara ya tatu, Eda itakuwa imemaliza. Kwa hivyo unapomuacha mwanamke katika utaratibu aliyoupanga Allah, ile eda inakuwa nyepesi, anamaliza haraka eda yake mwanamke. Tusiachane kwa kukomoana. Kumuacha mtu katika tahara uliokwisha kumuingilia ni bid'a, umefanya jambo lililo kinyume cha sheria. Kumuacha mtu akiwa ndani ya hedhi ni bid'a, umefanya jambo lisilotakiwa kisheria. Suala unaweza ukauliza, je, talaka itakuwa imeswihi? Talaka imeswihi, lakini umeiacha mahala sipo pake. Tumefahamiana? Kwa hivyo neno kurui, baadhi ya wanawazuoni wanahesabu tahara, baadhi ya wanawazuoni wanahesabu hedhi. Na hedhi kwa kupitia hadithi hii, umirati Barira an taatadda bithalathi hiyadhin, kwamba akaeda hedhi tatu. Barira maulatu Aishata radhiyallahu anha atakati minarriqi, aliajikika huru kutoka katika utumwa, wa hiya tahta zaujiha, akiwa chini ya mumewe Arraqiq, ambaye alikuwa bado mtumwa, Mughith, alikuwa anaitwa jina lake Mughith. Fakana laha alkhiyar baina baqaiha minhu, baina ya kubaki kwa mume mtumwa, wa baina antafsakha nikahaha, na baina ya kuvunja ndoa yake. Fafasakhat nikahaha, akaifasikhi ndoa yake, ndiyo akaamrishwa akaeda hedhi tatu. Tayari eh? Tayib. Wa ani Shaabi an Fatimata binti Qais radhiyallahu anha ani nabii sallallahu alayhi wasallama fil mutallaqati thalatha, kuhusiana na hukumu ya mwanamke aliyeachwa talaka tatu, iwe moja baada ya nyingine akarejea, alafu akaja akamuacha nyingine akarejea, alafu akaacha nyingine zikamaliza tatu, au amemuacha leo talaka moja haijamaliza siku tatu nne, akamwambia nimekuacha na ya pili, haijamaliza wiki ya pili akamwambia nimekuacha ya tatu, au akazitoa talaka zote kisu kimoja, bibi wewe, kuanzia leo nimekuacha talaka tatu. Sasa tunamsoma mwanamke aliyeachwa talaka tatu. Anasema mtukufu wa darja, laisa laha sukuna, mwanamke aliyeachwa talaka tatu mume hana wajibu wa kumpatia makazi, yani kumbakisha pale katika nyumba kama tulivyoambiwa, la tukhuriju hunna, hakuna hilo. Akisha kuachwa talaka tatu, hakuna sababu ya mwanamke huyo kupata makazi wala nafaka, wala mwanamke huyu mume wake aliyekuwa hawajibiki kumuhudumia kwa kumpelekea chakula. Ama mwanamke aliyeachwa chini ya talaka hizo, sisi wanaume wakati mwingine tunasahau, sijui au ndiyo hasira, tunakuwa mke tukimuacha hatumuhudumii wakati tumemuacha talaka moja au talaka mbili. Kwanza huna haki ya kumwambia nikirudi vyombo vyako uwe ushatoa. Huna haki hiyo mwanamke uliyemuacha talaka moja au mbili. Pili, akiwa humo ndani mwako unawajibika umletee huduma za chakula, umlipie umeme, kama anapikia gesi umnunulie gesi liwemo ndani, na hata kingamuzi mlipie. Umefahamu eh?
Sio kwamba kule kuachana ndiyo huyo mwanamke aingie katika mateso. Kihukumu, mwanamke uliyemuacha talaka moja au mbili, muda hazijamaliza talaka tatu, ni mkeo kihukumu, isipokuwa huruhusiwi kwenda shamba mpaka utamke nimekurejea. Lakini kwa sehemu kubwa ana haki zote za kuwa mkeo, kwa hivyo apate huduma. Ama aliyeachwa talaka tatu, huyu hakuna wajibu kwa mume kumpatia pakukaa, wala hakuna wajibu kwa mume kumpatia sawa, eh? Tayib. Ama mwanamke kaachwa talaka tatu, lakini wakati ameachwa talaka tatu ameachwa na ujauzito, sawa, ameachwa na ujauzito. Kama ameachwa na ujauzito, hata kama ameachwa talaka tatu, mume atawajibika kumuhudumia mke huyo kwa sababu ya ule ujauzito. Chakula na kila kitu lazima kipatikane kwa sababu ana ule ujauzito. Sawa, kaachwa talaka tatu huyo, eh? Lakini maadamu ana ujauzito lazima apeleke huduma. Sawa. Sasa hadithi inatufahamisha hivyo, ndio uwazi wake. Hatuna haki ya wanawake tuliowaacha talaka moja au talaka mbili kuwafukuza katika majumba yetu. Badala yake tunalazimishwa na sheria wabaki ndani ya majumba yetu mpaka watakapomaliza eda, eh? Kuna ikhtilafu baina ya wanawazuoni katika mlango huu. Tuseme maneno mawili matatu. Wanasema ikhtalafa alulamau hal lilbaini nafaqatun wa sukuna zamanul iddati am la. Hadithi imeweka wazi kwamba mwanamke aliyeachwa talaka tatu huyo hana, sawa, hana. Na Ibnul Qayyim anasema hivyo, la nafaqata laha wala sukuna bisunnati rasulillah, kwa mujibu wa sunna ya Mtume sallama iliyo sahihi, lakini muwafiqatan likitabillah, inakwenda sambamba na kitabu cha Mwenyezi Mungu. Amma al-imamani Malik wa Shafi'i, ama Imam Maliki na Imamu Shafi'i, fayarayani, wao wanaona laha sukuna, kwa kumwacha talaka tatu hawezi kutoka ghafla, anakwenda wapi? Kwa hivyo kwanza apate muda wa kubaki hapa katika nyumba mpaka awe amejipanga katika hichi kipindi cha kumaliza eda, lakini duna nafaka, hapewi chakula, pakukaa akae pale asitolewe, lakini chakula hatopewa. Sawa, maelezo yako kama hivyo. Na kwa nini maimamu hao wamesema hivyo? Wanazo dalili ambazo kama tunavyosema muda hauwezi kutosha, itabidi tuisome hadithi moja mpaka tuondoke, lakini itakuwa si sawa. Tunakwenda pamoja. Wa an Ummi Atiyata radhiyallahu anha anna Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam qala la tahiddu imra'atun ala mayitin fawqa thalathin, mwanamke aliyefiwa na ndugu yake wa karibu, awe kaka yake, awe baba yake, awe mjomba wake, awe mama yake, hana haki mwanamke huyo ya kujiweka katika sura ya huzuni na majonzi fauka thalathin, zaidi ya siku tatu, zaidi ya siku tatu. Mwanamke kwa kufiwa na baba mzazi, mwanamke kwa kufiwa na mama mzazi, kwa kufiwa na mlezi wake, kwa kufiwa na kaka yake, Zaidi ya siku tatu hana haki ya kujiwekea mipaka. Mimi nimefiwa, ikawa mume anataka haki zake, akaanza mwanamke kupanda juu. Mtu gani wewe uliokuwa huna haya? Mtu gani wewe huna huruma? Leo siku ya tano tu toka baba afe, unataka hivyo, nitakuwa na furaha gani? Hana haki ya kusema hivyo mwanamke. Anayo haki ya kujiwekea mipaka muda wa siku tatu. Ndiyo Mtume anavyotufahamisha kwa hadithi ya Ummu Atiya. Na ameyasema haya Ummu Atiya kwa sababu yeye alifiliwa. Watu wakamuona baada ya siku tatu kajitia manukato. Bibi wewe vipi? Anasema nimemsikia Bwana Mtume sallama anasema mwanamke asijiwekee mipaka ya kuonyesha kafiwa zaidi ya siku tatu. Kwa hivyo sio na hamu ya kupakaa mafuta, lakini na hamu ya kwenda sambamba na sheria ya dini yangu. Ushafahamu? Sio wakati mwingine unafanya jambo kwa sababu eti una shauku nalo lile jambo, lakini unafanya jambo lile kwa kutii amri ya Allah. Tumefahamiana? Kama tulivyosema tulipokuwa katika masala ya ndoa, kuoa na kadhalika. Unajua, unapokuwa na wake wawili kuna tofautiano ya testa, sio? Huku kuko vingine dagaa kikaangwa unahisi kakaangika, au sio? Lakini ukenda huku dagaa likikaangwa linaelea katika ile bakuli la mchuzi, maembe na mabatata yamevurugika, utafikiri zege. Umefahamu? Furaha unakuwa huna, lakini kwa sababu na yule ni mke, usije ukaacha kula, fumba macho ule hivyo hivyo, ili na yeye ndani ya moyo wake ingie nini? Ingie raha, asije akaamini mimi wangu nikipika hali nyumba ya huko. Ushafahamu eh? Lazima ule na pale. Sio watu wote wanajua kupika namna moja, na hata sio kufagia chumba watu wote wana namna moja, wala kutandika kitanda sio watu wote wako namna moja. Umefahamu eh? Ehe, sifa ya mwanamume asiondoke kule kijito upele, katandikiwa kitanda vururu vururu, akaja akasema ah, nikija hapa mimi nyumba mbili bwana, hapa ninahisi hasa kwamba kitanda kimetandikwa, lakini mwenzio huko hujui kitanda kimetandikwa lini. Hiyo haitakiwi kuchukua aibu za yule mke kuzileta kwa mke huyu, atamdhalilisha wakikutana, kwa sababu wake wenza hawana mapenzi hayo. Kwanza jina lao wanaitwa dhaira. Ushafahamu eh? Hata kama wanazungumza, mtu akiamua kulikoroga kwao mara moja wanakorogeka. Umefahamu? Kwa hivyo usimfanye adhalilike mbele ya mke mwenziwe. Unajidai nini we? Hicho chumba chako vururu, unafikiri nimeyapata wapi mimi? Sikanambia huyo mumeo, unafikiri anakujali? Umeona maneno kama hayo eh? Yatakuwa hayana msemaji wa kesi hiyo, magumu hayo. Kwa hivyo ndo anasema la tahiddu mraatun ala mayitin fauka thalathin illa ala zaujin, isipokuwa mtu akifiwa mumewe arbaata ashhurin wa ashara, huyo atajiwekea tahadidi katika miezi 4 na siku 10. Katika kipindi hicho la talbasu thauban masbugha, haruhusiwi kuvaa nguo zilizotiwa mapambo mapambo, nguo za mapambo mapambo haruhusiwi kuzivaa, illa thauba asbin, isipokuwa nguo hiyo ya asbi. Ili neno asbi linasoma kwa fatihi ya aini almuhmala wa sukuni swadi, falbau muwahada bitanwini, wal asbu, asbu ni nini? Alfatlu. Qala fi nihaya hiya burudun, ni guo yamania lililotengenezwa Yemen. Yusabu ghazluha ay yujmau wa yushtadu, yani guo la kawaida kawaida tu.
Ushafahamu eh? Yale mashuka yanayopita wanaouza mitumba, maguo yaliyokuwa si ya kujipamba pamba, ushafahamu, ikiwa nyeusi, ikiwa ya kijani, ikiwa isiwe na mapambo mapambo kuonyesha kwamba yeye yuko katika huzuni, anamthamini mwenziwe. Thauba asbiyo eh? Wala taktahilu, wala katika kipindi hichi cha eda ya kufiwa mwanamke haruhusiwi kujitia wanja. Wala tamasu tiban, wala mwanamke kipindi hicho hatojitia manukato, illa idha tahurat, isipokuwa kama huyu mwanamke aliingia ndani ya hedhi katika hicho kipindi cha eda ya kufiwa kaingia ndani ya hedhi. Sasa akitwaharika, nubdhatun min qustin au adhfarin. Haya ni aina ya manukato kwa wakati huo ya kienyeji eh? Kule katika kitabu cha babu tumesomeshwa hivi, wa idha ghtasalatil mar'atu, mwanamke akitaka kukoga, ghuslul haidhi, josho la hedhi, au nifasi, au josho la nifasi, yusannu laha, imesuniwa kwa mwanamke huyo, antaakhudha tiban, kuchukua manukato, watudkhilahu, alafu kuyaingiza, fi farjiha, katika sehemu yake ya siri, kwa sababu ile hedhi haina harufu nzuri. Kwa hivyo anapojitwaharisha ajitie manukato ili apate kupendeza na harufu mbaya iondoke. Sasa kama mwanamke yuko katika eda, amemaliza hedhi, anaruhusiwa kutumia manukato haya kwa dharura hiyo. Mmenifahamu sijui eh? Anaruhusiwa. Kule akatwambia fa illam tajid fatinan, ile tiban, kama hakupata yale manukato kama ya miski, atafute manukato mengine yoyote, hata raizi eh? Fa illam tajid, kama hakupata fatinan, japo achukue udongo ajisafishe safishe, ili mradi mumeo na ili mradi awe yuko sawa, kwa sababu kipindi hichi yeye ndo kafiwa. Lakini kwa mumewe akiwa kama kawaida tu, basi itakuwa mumewe ahisi furaha na raha. Wajua, wakati mwingine wake zetu humu mitaani wanawafukuza wenyewe waume hivyo. We kila ukirudi mwanamke kama kafiwa, umefahamu eh? Hajui kakoga wakati gani. Hata kama ana watoto lazima apate wakati. Huu ni wakati wa watoto, lakini na huu ni wakati wa mwenye nyumba, umefahamu eh? Mwenye nyumba naye awe na wakati wake, tena sio akogee kitanda. Kuna wanawake wengine wanakogea kitanda. Unajua kukogea kitanda, yani anakoga analala. Sio hivyo, akoge ajipure, akae ukumbini, kama anasoma Qur'ani, kama anavuta tasbihi, kama anaangalia TV, amgoje bwana. Akija bwana amuone bibi, ama bibi kajiandaa. Hata anakwenda swala ya magharibi anasema leo nina deni, hata akenda swala ya Isha anasema leo nina deni. Umefahamu? Lakini mtu kazeeka, ukirudi mafua matupu, kaungua halijafuliwa hilo hilo toka asubuhi, una akikupitia na kwambia utafikiri umepitiwa na mzoga gani? Umefahamu eh? Sasa hapa mtu anaweza akaswali swala ya magharibi akasema ninakaa kabisa swala ya Isha, kumbe kashaondoka nyumba ya pili, si iko karibu. Umefahamu? Akapate manukato. Wananisikia akina mama? Umefahamu? Tayib, wala taktahilu wala tamassu tiba illa idha tahurat nabdhatan min qustin au adfarin. Haya ni aina ya manukato, nimeyasoma hivyo hivyo kwa sababu sisi hatunayo eh? Kama unaweza sema asumini, ushafahamu, unaweza ukasema mawardi, basi apate kidogo, apate kuwa yuko sawa. Tumefahamiana, muttafaqun alaihi.
Wa hadha lafdhu Muslim. Wali Abi Dauda, pokezi la Imamu Abu Dauda wa Nasai, mina ziyad, kuna nyongeza. Nyongeza yenyewe wala takhtadhibu, mwanamke akiwa katika eda ya kufiwa hatiina. Shafahamu eh? Hajihina. Walinasai wala tamtashitu, hachani nywele, ule uchanaji wa kuzitengeneza nywele eh? Akachukua dude akalipeleka huku, akalichukua dude akalipeleka huku, au akasuka vile vinywele vidogo vidogo vile vya karibu bwana, umefahamu eh? Hafanyi hivyo mwanamke akiwa katika eda ya kufiwa. Hatusomi hivi wala Mtume hakusema hivi, iwe mwanamke iwe kama hame humo ndani tena, kwa kuwa yuko katika eda mpaka wanaokuja kumuona iwe tena he, ndio uko hivyo. Eda siyo adhabu, eda ni sheria. Atakoga kwa sabuni za kawaida, sio za kunukia. Ushafahamu? Kama mafuta atajipaka mafuta ya nazi ambayo hayana harufu ya kunukia. Umefahamu eh? Tayib. Hadithi yetu nyingine, an Ummi Salamata radhiyallahu anha qalat, anasema ja'altu ala aini Sabira ba'da an tuwfiya Abu Salama faqala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam innahu yashubbu alwajha fala taj'alihi illa billayli, sawa, wa anzi'ihi binnahari. Asabra nini? Sabira inasomwa kwa fataha ya swadi almuhmala, huwa iswaratu shajarin ay yuj'alu ala atrafi alainaini litadawi, ni kama aina ya wanja eh? Lakini unatiwa katika macho kwa madhumuni ya dawa. Shafahamu? Hiyo sabira ni katika aina ya nini? Ya wanja. Kwa hivyo anasema Ummu Salama, alipokufa mume wangu Abu Salama, mimi nilikuwa ninatia huu wanja katika macho yangu. Mtume alipoona, shafahamu, hajamuoa wakati huo eh? Alipoona bwana Mtume akamwambia, faqala Rasulullah innahu, huu wanja huu yashubu lwajha, unaufanya uso kuwa kijana, maana yake unapendezesha uso, na kwa maana hiyo wewe uko katika eda ya kufiwa, hufai kupendeza uso wako. Umefahamu eh? Yashubu lwajha, unaufanya uso kuwa shababi, kijana. Fala tajalihi, usitie huu uwanja huu, illa billaili, isipokuwa wakati wa usiku, kama unatia kwa dawa. Unafahamu eh? Kama unafanya hivyo kwa dawa, tia usiku. Wa anziihi binnahar, wakati wa mchana itabidi utoe unawe. Kama unatia kwa dawa, dharura hiyo itaruhusika wakati wa usiku. Wala tamtashiti bitibi, wala usichane nywele zako kwa manukato mazuri. Wala bilhinnai, wala usipake hina wakati umo katika eda ya kufiwa. Fa innahu khidhabun, kwani huko ni kujitapakaza hina. Khidhabu ndio hiyo hiyo kujipaka hina eh? Shafahamu? Ndio hilo hilo, wala tamtashiti bitib wala bilhinnai wala hina fa innahu khidhabun, kwa sababu hiyo itakuwa ndio kujitapakaza hiyo hina. Qultu bi ayi shay'in amtashitu, kama nataka kuchana nywele nizichaneje? Mafuta ndio hivyo, nywele lazima uchane. Qala bisidiri, ukitaka kuzichana nywele tumia kunazi, zitakosha nywele zako, zitakuwa safi, lakini usizichane kwa kutumia mafuta, hasa mafuta mazuri eh? Sio kipindi chake hichi, anaambiwa Ummu Salama na Bwana Mtume. Hivyo hivyo wanaambiwa wanawake wa Kiislamu. Wa an Ummi Salamata radhiyallahu anha Anna mraatan, kuna mwanamke mmoja, qalat, alisema, ya Rasulallah, ewe mjumbe wa Allah, inna benati, mtoto wangu mimi, mata anha zaujuha, mumewe amekufa, binti yangu amefiwa na mumewe. Wakad ishtakati ainaha, lakini huyu bibi analalamika anaumwa macho. Afatakhuluha, je, huyu mwanamke macho yake ayatie ile wanja? Qala, Mtume akamwambia la, asitie wanja. Ule wanja katika jumla ni dawa ya macho, eh? Na ni sunna pia hata kwa wanaume kupaka wanja kidogo, lakini usiwe tena kama wale wenye kugeuza sauti, eh? Umefahamu? Ni sunna kidogo kutia wanja kwa maana ya dawa, sio tena ukatia wanja mpaka watu mtaani wakawa wanakushangalia, bwana mkubwa sunna au? Umefahamu? Ehe. Lakini wanja ni dawa, eh? Wanja kwa wanawake ni sunna, wanajipendezesha kwa waume zao, lakini vile vile ni dawa ya macho. Ila kule kuweka mafeni katika macho ni kusababisha macho yapate maradhi, ijapokuwa balaa hilo ndio limeingia sasa hivi katika miji yetu hii. Hakuna mwanamke anayeolewa isipokuwa huchomeka ile midude katika macho yake. Kwanza haramu, ushafahamu? Ile ni haramu. Kujaribu kuongeza vitu sio vya maumbile ni haramu. Sawa, tengeneza nywele zako kama mwanamke, koga vizuri, tengeneza vizuri, inatosha. Lakini kuchukua madude yale ukayachomeka, ukatafuta manywele ya wigi, ukaunganisha nywele, huyu mwanamke wakati anaolewa anakwenda kwa mumewe hali ya kuwa mwanamke mwenyewe amelaaniwa tayari. Shafahamu? Kwa hivyo kama waume tunajaribu sana siku hizi kujitoa katika majukumu yetu. Tunasema mambo ya wanawake hayo, mwambie ahali, mtoto wetu anataka kuolewa, lakini Uislamu umesema haramu mwanamke kuunganisha nywele. Uislamu umesema haramu mwanamke kuchomeka makucha bandia. Uislamu umesema haramu mwanamke kuchomeka madude yale katika macho. Kwa hivyo kama mke wangu huyu ni mtoto wetu na mimi na wewe ni Waislamu, ni lazima tufuate sheria za Kiislamu. Sawa? Mimi na wewe ndio wenye mamlaka kwa mtoto wetu. Sitaki nije kuambiwa sijui walikuja shangazi zake, sijui walikuja mama zake wadogo. Umefahamu eh? Hiyo sitaki. Na balaa hili linafanyika wapi? Huko kuliko tengenezwa viwanja siku hizi vya kupambiwa mabibi harusi. Unafika wakati wa kwenda kuchukua idhini, mtoto wa kike hajarudi kwa mpambaji. Wakati mwingine huyo anayempamba yenyewe huko saluni mwanamume. Umefahamu upumbavu eh? Ehe. Mimi ninaamini kupitia bibi akiwapo nyumbani akamkogesha bi harusi, akamsuka zile nywele zao wenyewe nyembamba zile, akampamba vizuri, akampaka wanja, akashonewa gauni mzuri, mtoto atakwenda kwa mume masha Allah, maa barakatillah, kuliko hiyo kwenda kulitengeneza sura utafikiri jua lililopatwa. Umefahamu? Yani mtu anapakwa pakwa madude huko usoni mpaka anatoka katika ile asili yake. Nini sasa? Anakuwa feki. Sura rangi sio yake, feki. Nywele sio zake, feki. Nyusi sio zake, feki. Kucha sio zake, feki. Hatari. Tumefahamiana eh? Qala la, akamwambia usifanye hivyo. Tunakwenda pamoja. Kwa kauli ya Mwenyezi Mungu inakwenda sambamba na maelezo ya hadithi, walladhina yutawaffawna minkum wayadharuna azwaja yatarabbasna bianfusihinna. Hapo Ndio mahala tunapopasoma Tayib. Hadithi yetu nyingine kwa kukamilisha darsa zetu tupate hadithi mbili za mwisho. Hadithi ya kwanza, an Jabir radhiyallahu anhuma qal, anasema Jabir, tuliqat khalati, aliachwa mama yangu mdogo. Mama yangu mdogo aliachwa. Fa aradat antajudda nakhalaha, akataka huyu mama kwenda kuvuna au kufanyia ukarabati mitende yake. Sawa. Alitaka bibi huyu antajudda nakhalaha, fazajaraha rajulun antakharuja, akazuiliwa na bwana mmoja, usitoke wewe uko katika eda. Tumefahamiana? Au nimeruka? Wa an Jabir radhiyallahu anhu, neno tajudda nakhalaha, jadda ya jiddu min babi qatala, jadda bimaana qata, alikusudia kwenda kuvuna. Tuliqat, aliachwa huyu bibi, mama mdogo wa bwana huyo Fa aradati, akataka huyo mama antajudda nakhalaha, kwenda kukata au kuvuna mitende yake. Fazajaraha rajulun, mtu mmoja akamwambia usitoke. Fazajaraha rajulun antakharuja. Fa atatin nabiyya sallama, akenda kwa bwana mtume mama kwenda kupata hukumu. Faqala bal juddi nakhlaki, nenda kakate mitende yako. Fa innaki asa, huenda antasaddaqi, huenda ukatoa sadaka, au tafali maarufa, au ukafanya mambo mema, nenda. Sasa hapa inazungumza mwanamke aliyeachwa Akatoka kwenda kwa bwana mtume kupata fatwa zaidi. Lakini hata mwanamke aliyefiwa na mumewe, si ndo anakuwa sehemu kubwa asitoke na asijipure na kadhalika. Lakini huyu mwanamke hata kabla ya kufa mumewe alikuwa yeye karibu ndio anayehudumia nyumba. Inawezekana mume ana miaka miwili mitatu kitandani, huyu bibi alikuwa anakwenda zake kutafuta madagaa, anarudi na madagaa, anakuja kukaanga, alafu anakwenda zake hapo barabarani kuuza. Sasa kafiwa na mumewe, je, sheria inamruhusu kuvaa hizi nguo ambazo hazitakuwa zinaonyesha mapambo, aende akanunue madagaa yake akaange na akauze? Anaruhusiwa. Tumefahamiana? Huyo ambaye amefiliwa anaruhusiwa, ili mradi sio aanze hizo biashara baada ya huko kufiwa, bali huko nyuma maisha yake alikuwa anapika maandazi. Sawa eh? Sasa kama hakupika maandazi, maisha nani atachukua dhamana pale? Acha apike maandazi yake, apeleke hapo maharibiko, auze ili apate kuendesha maisha yake. Sheria inamruhusu. Sawa? Naam. Wa an Furaiata binti Malik. Hadithi nyingi zimetokana na akina mama kwa sababu ndio wanaohusika na mlango. Anna zaujaha kharaja fi talabi a'budin lahu, mumewe alitoka siku moja kwenda kuwatafuta watumwa wake, wametoroka. Kwa hivyo yeye akatoka kuwafata hao watumwa wake Walipokutana na huyo bwana wao kawafata huko maporini, fakataluhu, wakamuua bwana wao Wakamuua. Faqalat, anasema fasaaltu rasulallahi, nikamuuliza bwana mtume, an arjaa ila ahli, mume wangu hapa ndio kashakufa, nirudi nyumbani nikakae eda kwetu? Fa inna zauji, nasema hivyo ya Rasulallah, Kwa sababu mume wangu lam yatruku li maskanan, huyu bwana hakuniachia nyumba mimi yamlikuhu, anayoimiliki yeye mwenyewe, wala nafakatan, wala hakuacha chakula. Kwa hivyo kukaa hapa mimi nyumba ya kukaa sina, kukaa hapa mimi chakula sina. Umefahamu eh? Anakwenda kuuliza kwa nani? Kwa Bwana Mtume. Sisi jeneza linatoka mlango wa mbele, kizuka anatoka mlango wa nyuma. Sijui haya kawambia nani? Yaani tamaduni nyingine zinakinzana kabisa na dini yetu. Kawambia nani? Sisi tuliofiwa hatujasema bibi wewe hatutakuhudumia, nenda zako kwenu. Basi hata siku moja, siku mbili, siku tatu, alafu tukae. Hatujagombana hivyo sisi na wewe shemegi yetu, au hatujagombana sisi na wewe mkwe wetu. Kwa nini iwe hivi? Kama kwamba tumegombana baada ya kufa mtu huyu, ilikuwa wewe huyu ndio mumeo, huyu ndio mkweo, huyu ndio wifi yako, huyu ndio mamako. Haiwi hivyo Waislamu. Kwa hivyo kaenda kumuuliza Bwana Mtume kutokana na hali hiyo Faqala, Mtume akamwambia kwa hali hiyo, naam, nenda zako kwenu. Falamma kuntu fil hujurati, nilipokuwa niko chumbani bila shaka na kunja kunja Nadani, akanita tena Bwana Mtume. Faqala, akanambia umkuthi fi baitiki, kaa katika nyumba yako hii ambayo ulikuwa unakaa na mumeo, hata yablugha alkitabu ajala. Umeona Eda gani hiyo? Sisi tunamchomoa mtoto wa kike mlango wa nyuma. Nani katoa amri hii? Na sisi hapa Zanzibar ilikuwa watu wasome katika mambo haya kutoka kwetu. Aibu kwa sisi kama Wazanzibari, Mungu alivyotuneemesha Uislamu una dahari za miaka katika nchi hii, alafu kuja kutokea mambo kama hayo, akija akayaona mgeni wa Zanzibar anashangaa vipi? Ushafahamu? Mtume alimruhusu, nenda maadamu hakuna mtu wa kukushughulikia, nyumba hakuna. Niko ndani nafunga funga. Mtume akanita tena akanambia, umkuthi fi baitiki, kaa nyumbani mwako humu, hata yablugha alkitabu ajala, mpaka eda imalize. Qalat, anasema faatadadtu fihi, nikakaa eda ndani ya nyumba hiyo arbaata ashhurin wa ashara, miezi 4 na siku 10. Qalat, anasema faqadha bi ba'da dhalika Uthman, si ndio? Akaja akahukumu kwangu mimi baada ya hapo Uthman. Akhrajahu Ahmad wal arba'atu wa sahahahu Tirmidhi wadh-Dhuhuli wa Ibn Hibban wal Hakim wa ghairuhu. Sasa unaweza ukajiuliza, Mtume alimwambia rudi nyumbani, wakati nyumbani nyumba siyo yake mwenye aliyekufa, chakula hamna. Ina maana kama kiongozi wa dini huyu ilichukua dhamana Baitul Mali ya kumpelekea huduma. Na sisi kama wanafamilia, ndugu yetu anapotangulia kama hakuacha chochote, lazima tuweke miundombinu pale ya kuwa huyu mwanamke akamilishe eda yake pale, asiondoke mpaka eda imalize. Na mwanamke asitake kuondoka, siyo sheria. Sheria haimtaki ifanyike afanye hivyo, sawa eh? Hili neno qalat analisema huyo mama faqadha bihi, kwa hukumu hii ambayo Mtume alimzuia huyu mama katika nyumba, ndio alikuja akahukumu baada dhalika, baada ya hapo Uthman, wakati wa ukhalifa wa Sayyidina Uthman, watu kama hivi, na yeye alikuwa anawazuia kupitia hadithi hii. Hadithi yetu ya mwisho kwa leo ni ya Mama Fatima binti Qais radhiyallahu anha qalat qultu ya Rasul Allah inna zawji talaqani thalatha, Mume wangu mimi ameniacha talaka tatu. Wa akhafu, na kubaki mule ndani ya nyumba yake ninaogopa, an yaktahama alayya, usiku akanivamia. Umefahamu? Kaniacha talaka tatu, na sababu ya kuja kwako sheria inanitaka labda nibaki mule ndani ya nyumba, lakini ninaogopea yule mwanamume, na yeye na mimi ndiyo tuko katika nyumba ile, anaweza akaja akafanya mabadiliko tabia nchi yule. Umefahamu eh? Wa akhafu an yaktahima alayya fa amaraha, Mtume akamwamrisha huyu bibi, fatahawalat, akaondoka kutoka katika hiyo nyumba. Sawa. Ndio kuna kauli ya Mwenyezi Mungu inasema, walladhina yutawaffauna minkum wayadharuna azwaja wasiyatan liazwajihim, waweke wasia kuwaachia wake zao, mataan ila alhauli. Hukumu hii ilikuwa ndio ya mwanzo kabla haijafutwa, ghaira ikhrajin, bila ya kuwatoa katika majumba yao. Fa in kharajna, kama watatoka wenyewe, fala junaha alaikum fima faalna fi anfusihinna min ma'rufin. Ikawa hivyo, lakini ikaja kufutwa na aya inayosema walladhina yutawaffauna minkum wayadharuna azwajan yatarabbasna bianfusihinna arba'ata ashhurin wa ashra. Tunakuomba Allah subhanahu wa ta'ala, haya tunayoyasoma kwa fadhila zako utuwafikishe tuweze kuishi nayo, utuwafikishe tuweze kuwafanyia kazi. Na sisi hapa ndio waume kwa sehemu kubwa, darasa hili akina mama hawako karibu nalo. Kwa hivyo huu ujumbe tuuchukue tuufikishe majumbani mwetu, kwamba katika suala la eda, mwanamke akiwa katika eda ya kufiwa anakuwa 1, 2, 3. Mwanamke akiwa katika eda ya kuachwa anatakiwa awe 1, 2, 3. Lakini mwanamke anamaliza eda ya kufiwa kama alikuwa mjamzito kwa kuzaa, anamaliza eda ya kuachwa kama alikuwa mjamzito vile vile kwa kuzaa. Tumefahamiana? Kwa hivyo tuwafahamishe ahali zetu ili na wao waishi katika utaratibu wa kuzijua sheria za dini yetu. Usione tabu akijua sheria huyu atanikamata mie mwenyewe. Ndio vizuri kukukamata, manake utakuwa unaogopa. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu tunakuomba ya Rabbi, turehemu kwa rehema zako, tusamehe makosa yetu, waongoze ahali zetu na uwalee malezi yaliyo bora watoto wetu. Innaka ala kulli shay'in qadir. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin.